Mufti Mkuu wa Zanzibar Saleh Omar Kaabi amesema amani ni jambo la kuliendeleza ili vizazi vinavyokuja viweze kurithi utamaduni na utaratibu huo ulioanzishwa na wazazi wao. Akizungumza katika mkutano wa jinsi ya kutunza amani uliowashirikisha masheha, maimamu wa misikiti na walimu wa madrasa huko ofisi ya Mufti Mazizini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema ni vyema wajumbe hao kutumia nafasi zao na kuhakikisha wanahubiri amani katika maeneo wanayofanyia kazi.
Khairukum khairukum ahsanukum akhlaqa, mbora wenu ni yule ambaye mwenye tabia nzuri, kwa sababu mwenye tabia nzuri inakufanya wewe usimuone mtu, usimdhulumu mtu, usimuibie mtu, usizini kwa mke wa mtu, alimradi na umfanyie mtu mwema wema, yale yote mema inatakiwa umfanyie. Kwa hivyo kuna tabia hizi nzuri zinafundishwa wapi? Katika madarisi, katika durusi za harakati za katika msikiti. Ndio maana tukuiteni maimamu, mashekhe wa msikiti ili mje afundishe durusi kama hizi, tuwe taifa lenye akhlaki nzuri. Innamal umam akhlaq fa in dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma mnasifika, mnatukuka na unakwenda juu kwa akhlaki, na ziondoka akhlaki umma unaporomoka kwa chini kabisa. Kwa hivi na masheha kiungo kikubwa kabisa cha kuleta amani katika shehia zao, na wao ndio walimu na wao ndio wanaotarajiwa wafikishaji ile ripoti zinazotoka kwa viongozi wa juu, zinatoka kwa mkoa, kwa mkuu wa wilaya au kwa rais. Wao ndio wafikishaji na kuzifikisha kwa wananchi na kuziamrisha zifanywe kazi.
Katibu wa Taasisi ya Amani Zanzibar Abubakar Kabogi amesema ni vyema Waislamu kujenga utamaduni wa kuendeleza amani pamoja na kufanya utatuzi makosa wanaokoseana ili kudumisha amani katika nchi.
Tufikishe salamu na ujumbe wa amani. Zanzibar sasa hivi ni mfano wa kuigwa, mfano wa kuigwa katika nchi zote ambazo zimetuzunguka Tanzania.
Kwa upande wake, balozi wa Ujerumani nchini Tanzania Regina Hens amesema Ujerumani iko tayari kusaidia Zanzibar katika suala la amani na kuhakikisha amani inadumu.
Rafiki wa Zanzibar na wewe, watu wote hapa Zanzibar pamoja wanafanya amani. So we try to help. Tunajaribu kusaidia.
Nao washiriki walioshiriki katika mkutano huo wameiomba ofisi ya Mufti kutoa mafunzo ya kuendeleza amani kwa viongozi wa vyama mbalimbali ili kuondoa migogoro itakayopelekea kuondoa amani ya nchi.
Mheshimiwa Mufti, maelezo yako uliyotupa tumeyapokea, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa masheha sio hapa tu na mjini, hata wenzangu watakaolisikia hayatotokee tena, na Mwenyezi Mungu atatusaidia tuwe hivyo.
Kwa upande wa sisi masheha, sisi ni miongoni mwa wajumbe wa rais ambao tunafanya kazi katika sheria zetu kwa kujitambua, na ndio maana tukachaguliwa. Kwa hiyo sisi katika vikao vyetu mara nyingi tunakuwa tunahimiza hizo amani, na masheha ni watu wa serikali ambao hawapendi machafuko katika shehia zetu na shehia nyingine ambazo zimetuzunguruka.
Hili swala limezungumzwa na mufti, na mufti ni mtu mkubwa, tuliheshimu kwa ajili ya Allah. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia kheri.
Mkutano huo umeandaliwa na ofisi ya Mufti ya Zanzibar na kushirikiana na mashehe mbalimbali kwa lengo la kuendeleza amani ya Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.